Mheshimiwa Rais na wageni wote, tunaomba tukae. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hamid Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Dr. Aman Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar awamu ya sita, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wa SMT pamoja na SMZ, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa siasa, viongozi wa dini, wadau wa maendeleo na washirika wa Umoja Mataifa mliopo hapa kwa ujumla, viongozi wengine wa kitaifa wastaafu ambao wamehudhuria hapa, wakurugenzi wa taasisi za serikali pamoja na taasisi binafsi mliopo hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, assalamu alaikum. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana katika shughuli yetu hii ya leo ya uzinduzi wa nembo pamoja na siku yetu ya sensa ya watu na makazi ya Tanzania kwa ujumla. Na naomba kwa ruksa yako Mheshimiwa Rais nitaje utaratibu wa shughuli yetu hii ambapo tulikuwa tunakusubiri wewe ufike hapa ili tuanze shughuli yetu hii kwa leo. Mheshimiwa, kwa vile umefika, shughuli yetu tutafungua kwa dua ambapo tutawalika hapa viongozi wa dini, na baada ya hapo, kwa vile tupo katika eneo hili viongozi na watu kutoka maeneo tofauti, wengine tunafahamiana kwa sura na kwa majina, lakini inawezekana kabisa tusifahamiane kutokana na nafasi zetu. Tutakuwa tuna utambulisho hapa kutoka kwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi ambaye ndiye mwenyeji wa mkoa huu tuliopo hapa. Baada ya hapo tutakuwa vile vile na utambulisho kutoka kwa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, ambapo naye pia atatupa maelezo au utambulisho vile vile, kwa sababu ni katika miongoni mwa watu ambao wanahusika sana na shughuli hii. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tutakuwa na utenzi ambapo waghani wetu wa utenzi watakuja kutughania utenzi huu ambao unakwenda kwa mnasaba kabisa na shughuli yetu hii. Baada ya hapo tutakuwa tuna salamu kutoka kwa kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambapo shughuli hii itafanywa na kamisa wa sensa Tanzania Bara Mheshimiwa Anna Makinda. Lakini pia vile vile baada ya hapo, Mheshimiwa, tutakuwa tuna salamu kutoka kwa mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa ambao ni wadau wakubwa na waangalizi wa hali ya juu katika shughuli hii. Halikadhalika, baada ya hapo tutakuwa tuna maelezo mafupi kuhusu maandalizi ya sensa, ambapo hapo mtakwimu mkuu wa serikali ya kwa upande wa Tanzania Bara pia naye atakuja kutupa maelezo hayo. Vile vile Mheshimiwa, kwa vile shughuli hii inawajumuisha viongozi wengi na ni swala mtambuka ambalo kila mmoja ana nafasi yake ya kufanya, tutakuwa tuna maelezo vile vile kutoka kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya atakuwa na maelezo hapo. Baada ya hapo, salamu kutoka kwa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, na baada ya hapo tutakuwa tuna utaratibu Mheshimiwa Rais ambao tutaueleza wakati huo utakapofika. Naomba sasa nimkaribishe kwa heshima zote Sheikh Khalid, Katibu Mtendaji Ofisi ya Mufti Zanzibar, aje atupe maelezo kidogo kuhusiana na shughuli hii katika upande wa dini inazungumza vipi kwa dakika 3, na baada ya hapo nimwalike Askofu Dickson kwa maombi na sala. Sheikh Khalid, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nimeambiwa nitoe maelezo mafupi sana kuhusiana na shughuli hii. Katika tarehe na historia, wakati wa ukhalifa wa Saidina Umar bin Khattabi, khalifa wa pili, yeye alifanya kazi kubwa ya kuanza kuhesabu watu na kuwatambua wakati ule wote waliokuwa katika dola ya Kiislamu kwa wakati ule. Lengo katika ule ukusanyaji wa zaka aweze kufahamu na kuelewa zaka na watu wangapi. Lakini hata baada ya kuondoka Saidina Umar bin Khattabi, makhalifa waliofuatia baadaye wote waliendeleza zoezi la kuwahesabu watu. Waliwahesabu waliokuwa Waislamu na waliokuwa si Waislamu, wote walihesabiwa ili ule utaratibu na shughuli za maendeleo zifahamike. Ukirudi katika Qur'ani, katika Suratul Namli aya nambari 48 inasema, wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Katika huo mji huo kulikuwa kuna watu tisa. Watu tisa hao wao kazi yao ni kufanya uharibifu, wala hawataki suluhu ya aina yoyote. Maana yake unaposema watu tisa, maana yake tayari ni sensa ndani ya Qur'ani imezungumzwa kwamba kuna watu tisa. Watu tisa wanahitaji umeme wa kiasi gani? Wanahitaji maji ya kiasi gani? Wanahitaji maendeleo ya kiasi gani? Ukisogea mbele katika Suratu Safati aya 186 inasema, wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, Nabii Saleh tulimpeleka kwa watu wake hao hao, kwa watu kama 100,000 au 100,000 na zaidi. Tayari ni sensa ambayo imezungumzwa ndani ya Qur'ani. Tumalizie na aya ya mwisho katika Suratul Jini, aya ya mwisho kabisa inasema, liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahsa bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Hii wa ahsa kulla shay'in adada, na Mwenyezi Mungu amekihisabu kila kitu, manake amedhibiti kila kitu kwa idadi. Maana yake kwamba ile idadi ndiyo sensa ambayo imezungumzwa ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo sensa limo katika dini, limo katika vitabu. Hata leo tuliopo hapa pia tumeshafanyiwa sensa bila wenyewe kujijua. Maana yake waliotayarisha shughuli hii walijua tunawaalika watu wangapi, ndio hata ukumbi gani utawatosha, vipaza sauti vitafika havifiki. Tayari tupo katika sensa. Wabillahi tawfiki wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Khalid kwa maelezo hayo yenye mnasaba kabisa na shughuli hii. Mheshimiwa, naomba sasa Askofu Dickson afike na atuongoze katika sala maombi. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais na meza kubwa, na wasalimu katika jina la Yesu. Pia katika Ukristo maandiko yanaonyesha ya kwamba sensa ni jambo ambalo lilifanyika. Yesu, mama yake na mume wa mama yake Yusufu walikuwa wa Galilaya, lakini Yesu alizaliwa Bethlehem kwa sababu ilitakiwa waende huko wakahesabiwe. Soma kitabu cha Luka sura ile ya 2 inaelezea hivyo. Lakini pia hata Mungu anamwamuru Musa katika kitabu cha Hesabu sura ya 3 mstari wa 14 akimwambia, kisha Bwana akanena na Musa huko katika bara ya Sinai na kumwambia, uwahesabu wana wa Lawi kwa kuandama nyumba za baba zao, jamaa zao, kila mtu mume tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi utawahesabu. Kwa hiyo hata maandiko katika Ukristo yanathibitisha ya kwamba sensa ni jambo la kawaida. Huwezi kuleta maendeleo kwa jamii kama hujui watu hao wako wangapi, wako wapi, wana changamoto gani. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya taifa hili ambalo Mungu umetupa. Na tunapozindua hii nembo na shughuli nzima ya sensa, ili tujue ya kwamba tuko wangapi, ili serikali yetu iweze kupanga mipango ya kutuletea maendeleo. Tunaomba Mungu ukapate kuwa pamoja na sisi. Ninaomba hadhara hii, e Mungu Mwenyezi wa mbinguni, ukaiangalie, na yote yatakayofanyika hapa ikawe ni kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Katika jina lako tukufu tunaomba na kuamini, amen.
Asante Askofu Dickson. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia hadhara hii naomba itambue mahudhurio ya Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Mhandisi Zena Ahmed Said, lakini pia Kaimu Jaji Mkuu wa Zanzibar na viongozi wengine waliopo hapa. Naomba sasa ni mwalike Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi ili atupe utambulisho kwa ujumla, na kwa bahati tupo katika mkoa wake huu. Karibu sana Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume na viongozi wote wa meza kuu itifaki na zingatia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimesimama hapa sikutambulisha, lakini kuwakaribisha wageni wetu wote, mkaribie ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Mheshimiwa Rais, ninachoweza kuhakikishia kwamba mji uko salama na watu wanaendelea na kazi zao, tunasema alhamdulillah. La mwisho, Mheshimiwa Rais, tukushukuru wewe kwa kutuheshimisha ndani ya mkoa wetu kuifanya shughuli hii adhimu na muhimu kwa maslahi ya taifa letu. Karibuni nyote, asante sana.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa kwa maelezo hayo. Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Rais wa viongozi na wananchi wamefurahi sana kwa ufupi au ufupisho wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mama Samia, leo tulitarajia pengine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yale tuliyomzoea atatueleza zaidi, maana ukiwa hupo hapa Zanzibar tunapata salamu zako kwa wingi sana. Sasa tulitarajia leo upo, lakini imekuwa kwa kifupi basi na matarajio. Asante sana Mheshimiwa Mama Samia. Sasa ninaomba ni mwite hapa Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ambaye ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya ushauri ya kamati kuu ya sensa. Kwa kweli yupo na pacha wake, lakini kwa ujumla ameamua azungumze kwa nafasi yake. Karibu sana mwenyekiti mwenza.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Isidore Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, itifaki imezingatiwa. Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu langu kubwa ni kuweza kutambulisha hadhira iliyokuwepo katika ukumbi huu. Kwa ruhusa yako sasa naomba kuchukua fursa hii kutambua uwepo wa Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya sita. Pia natambua uwepo wa Mheshimiwa Makamu wa Pili mstaafu wa Zanzibar. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu wa Zanzibar. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu Mkuu wa Baraza la Mapinduzi. Natambua uwepo wa waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wakiongozwa na Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Natambua uwepo wa kamisa wa sensa SMT na SMZ. Natambua uwepo wa watakwimu wakuu wa sensa wa SMZ na SMT. Natambua uwepo wa wenyeviti wa bodi wa sensa SMT na SMZ. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua pia uwepo wa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua uwepo wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natambua uwepo wa wakuu wa kamati ya ulinzi na usalama Zanzibar. Natambua uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa wakiongozwa na naibu katibu mkuu CCM na mwenyekiti wa ACT. Natambua uwepo wa waheshimiwa mabalozi wadogo, pia wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa. Natambua pia uwepo naibu wa mwanasheria mkuu wa serikali ya Zanzibar. Natambua uwepo wa waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wakiongozwa na viongozi wa kamati ya Baraza la Wawakilishi. Natambua uwepo wa waheshimiwa wakuu wa mikoa. Natambua uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya. Pia natambua uwepo wa waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu wa katibu wakuu SMT na SMZ, viongozi wa dini, wakurugenzi na makatibu tawala wa mikoa na wilaya, pamoja na wakurugenzi wa manispaa na halmashauri mbalimbali. Natambua uwepo wa masheha wa shehia walioalikwa. Natambua pia uwepo wa watu wenye mahitaji maalum, na natambua uwepo wa wawakilishi wa mabaraza ya vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua pia uwepo wa wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali Zanzibar. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua pia uwepo wa vijana wa hamasa ambao wako nje katika ukumbi huu, lakini sambamba na waandishi wa habari ambao wanaturusha moja kwa moja na wananchi wote wanatutizama na kutusikiliza katika vyombo vya habari. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutambua wote wale ambao pengine kwa bahati mbaya au bahati nzuri nimesahau kuwatamka moja kwa moja. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya ushauri ya kamati kuu ya sensa. Mama Samia hoye! Mama Samia hoye! Dr. Mwinyi safi! Mheshimiwa, sisi vijana siku hizi tuna kauli imekuwa ikisambaa sana ya kwamba unaupiga mwingi, na tukisema unaupiga mwingi maana yake wewe ndiyo kiungo mchezeshaji, na bahati nzuri una kiungo mwenzako kushoto yako Dr. Mwinyi, basi magoli yataingia bila wasiwasi wowote, na tutakwenda 3-0. Sijui lakini za nani, maana sijui Mama Samia kama Simba au Yanga. Dr. Mwinyi anasema timu yake ya Zanzibar.
Utaniambia muda mwingine. Mheshimiwa, sasa naomba nitumie nafasi hii baada ya utambulisho huu ambao umefanywa na mwenyekiti mwenza ambaye ni katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Ninaomba sasa niwaite wasoma utenzi ama waghani wa utenzi wasogee karibu ili watughanie utenzi kwa dakika zao zisizozidi 5, alafu baada ya hapo tuendelee na utaratibu. Karibuni sana wasoma utenzi. Naomba tuwakaribishe kwa kuwapigia kofi tafadhali.
Sensa we! Uzinduzi safi. Tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Twamshukuru Manani kutuleta uwanjani kwa salama na amani, nembo kuja izindua.
Shikamo Chifu Hangaya, karibu Mama Samia na Rais Mwinyi pia na viongozi pamoja.
Lengo la kukusanyika na sisi hapa kufika ni uzinduzi hakika wa nembo Tanzania.
Tumejipanga kwa kweli, tutazindua mawili, nembo ya sensa halali na tarehe nayo pia.
Mama tazindua nembo ya sensasi urembo, bali ni kuweka mambo mazuri kuyatumia.
Watanzania si haba, tangu 67 sensa alianzisha baba wa taifa Tanzania.
Kila baada ya miaka 10 tunao utamaduni wa Tanzania, jamani, sensa huwa twada.
Sensa sio jambo geni, isizue tafurani, ikawa kitahanani kukwepa kuhesabiwa.
Kubali kuhesabiwa sensa ina manufaa, dhamira yetu kujua idadi ya Watanzania.
Tujue idadi yetu, tupange shughuli zetu kwa maendeleo yetu, taarifa kuzitoa.
Tukubali kuhesabiwa popote tutapokuwa lala, tusione haya taarifa kuzitoa.
Sasa we tutazikusanya data nchi nzima, hakika hakuna atayachwa, sote tutahesabiwa.
Habakishwi wa shambani sensa hadi makambini, walio kwenda dagoni wote tutawahesabia.
Sensa nyumba kwa nyumba, mitaa mikoa hadi viunga, makarani watakwenda takwimu kuzichukua.
Twawakumbusha mapema makarani wetu, wema kazi mwende kuifanya kwa uzalendo na nia.
Lengo moja makarani tuambie, na hili walitambue, Yangoswe asirejee, takwimu zikapotea.
Mwende mkafanye kazi, mapenzi haendi na kazi, uzembe wa waziwazi hatutouvumilia.
Mkakusanye takwimu kwa malengo na nidhamu, serikali yetu adhimu data inasubiria.
Mkawe waadilifu kutoleta data chafu, kiapo kitakatifu mwende kukitumikia.
Zitatoka tableti za kazi za mikakati, sio WhatsApp kwenda kuchati na Insta kujihembua.
Hongera Mama Samia, nembo kuja izindua na tarehe kuitoa ya sensa Tanzania.
Tunakupongeza mama Kwa kufanya lilo jema kwa siku hii adhima, nembo kuja izindua.
Pongezi nao twawapa makamisa wa sensa mama na Makinda aje hapa na Balozi Hamza pia.
Tuwapongeze twawapa kamati zote za sensa, sensa itaimarika hadi nembo kuzindua.
Na pongezi maalumu wenye viti wa bodi muhimu na wakuu wa takwimu, hongereni kwa pamoja.
Pongezi wastahili ofisi ya waziri mkuu kwa hili, na ya makamu wa pili sensa kuisimamia.
Sekretarieti ya NBS na sekretarieti ya OCS na wafanyakazi wote wa sensa kushangilia.
Tumefika ukingoni, lengo mmelitambua jamani, sensa tujiandikisheni tupate kuhesabiwa.
Waghani wenu wapambeni mitoto mkombe,
Amin. Na mimi Amina Mkombe ndio tulowasomea.
ndio tulowasomea.
Mtunzi twamtamka utenzi aloandika
Mtunzi mtamka utenzi aloandika Salma Rajabu Baraka ambaye mwanasheria.
ni Salma Rajabu Baraka ambaye mwanasheria. Wote amani, sote tujiandikisheni, sensa ina manufaa,
Amani sote tujiandikisheni, sensa ina manufaa, manufaa.
manufaa.
Sensa we mama
Tujiandae, tujiandae. Mama Samia oye!
Dr. Mwinyi safi. Asanteni sana.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hao waliotughania utenzi ni ndugu. Huyu Bibi Amina binti Mkombe na huyu ni Bitoto binti Mkombe. Naomba tuwapongeze jamani. Asanteni sana na hongereni sana. Sasa kwa heshima kabisa na taadhima, naomba nimkaribishe kamisa wa sensa Tanzania Bara Mheshimiwa Mama Anna Makinda ili sasa aje hapa atupe salamu kutoka kwake, na kwa vile yeye tumemkabidhi jukumu hili, bila shaka atakuwa na mengi ya kusema na mazuri ya kusema. Karibu sana Mama Anna.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, itifaki imezingatiwa. Karibuni wote kwenye mkutano wetu. Kwanza kabisa, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa wote salama na kwamba tunaweza kufanya kazi yetu. Maandalizi ya sensa yalianza muda mrefu. Hapa tulipofikia tulidhani tuna siku nyingi, kumbe siku zinazidi kwenda. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa muda huu kuweza kufanya kazi hii kubwa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya kamisa mwenzangu ndugu yangu Balozi Hamza, tunapenda kukuhakikishia kwamba maandalizi yetu ya sensa mpaka sasa tupo kwenye tunasema ratiba ama bado tuko kwenye reli, tuko vizuri mpaka sasa. Haya ambayo utakayofanya leo, kama ingekuwa ni kupanda ndege aeroplane, ingekuwa sasa utakapomaliza leo sasa ndio tunaanza kupaa. Mpaka sasa tulikuwa tunatembea, lakini utakapozindua leo tarehe ya sensa na nembo, ndio sasa tunaanza kupaa. Na ndege mnajua ikipaa kasi yake ni kubwa. Kwa hiyo kasi kuanzia sasa atakapozindua Mheshimiwa Rais, kasi ya kwenda sensa ni kubwa. Hatua ambayo itakuwa imeanza itaanza baada ya kuzindua, kwanza kabisa ni kupata makarani wa sensa. Halafu itakayofuatiwa ni mafunzo ya hao makarani. Itakachofuatiwa ni ajira ya makarani wenyewe. Sasa ajira ya makarani safari hii inafanyika huko huko wanakoishi wale makarani.
Haifanyiki kokote. Tunazo taarifa kwamba kuna watu walipeleka kwenye mitandao kuajiri makarani. Hilo si sisi. Sisi wataajiriwa pale wanapoishi, kwa sababu wanapoishi wanawajua watu na utaratibu wetu utatangazwa rasmi. Kwa hiyo si mtu mmoja akasema kuna ajira za watu, hapana, watatokea huko huko. Tunachoomba ni kwamba kuna sifa ambazo zitapelekwa. Sasa sifa hizo zisikiukwe. Utaratibu tunaofanya sasa ni wa kimtandao. Ukikiuka tu ile mashine nakataa. Kwa hiyo usipoteze muda wako. Kusoma kwenyewe siku 21. Ukishindwa na mtihani unafanya, ukishindwa unatoka. Kwa hiyo mambo ya kufikia nitapeleka ndugu zangu, nitapeleka nani, hiyo jamani sahauni kabisa. Tunachotaka ni sensa ambayo ni bora, iwaendeleze Watanzania wote. Ni siku chache tu, lakini tukizitumia vizuri. Kazi ambayo nyingine kubwa tutakayoifanya baada ya uzinduzi huu ni kuendelea na elimu ya kwa wananchi kuhusu sensa, lakini na uhamasishaji kujua watu waweze kujiandaa kuhesabiwa. Hili ni muhimu sana. Sasa kimetokea tena makundi mengine wanafikiri hii sasa ni fursa. Mheshimiwa Rais toka ameanza kazi yake yuko extremely careful, yani yuko careful, atakwambia fanyeni hiki kitu kwa gharama kidogo. Kwa hiyo na sensa na gharama kidogo, lakini tuko wengi. Kama kila mtu atatimiza wajibu wake, viongozi wetu wa dini wameshaanza hapa, wakaendelea hivyo hivyo. Viongozi wetu wa mila wakafanya hivyo, wanafunzi wakafanya hivyo, wasomi wakafanya hivyo, NGO wanakofanya kazi zao wakatangaza sensa, viongozi wa vijiji, vitongoji na share wakatangaza sensa. Tutaacha mahali gani? Kwa hiyo hakuna kutuandikia miradi mikubwa. Mheshimiwa Rais, kwa taarifa yako, kuna wengine wanaomba dola milioni 8 kikosi kimoja tu wakatangaza sensa. Zinatoka wapi? Maana sensa yenyewe ndio hela yenyewe hiyo. Sensa yetu mwaka huu ni shirikishi, kila mtu ajisikie ni Mtanzania, kila mtu ajisikie na wajibu, kwa sababu matokeo ya sensa ni yetu sisi wote, hakuna anayeachwa. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee na wimbo huu walioanzisha watoto wetu hapa kwamba sensa ni kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Sensa ni kwa maendeleo. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mama Anna Makinda kwa maelezo hayo, kamisa wa sensa Tanzania Bara, akizungumza pia kwa niaba ya kamisa wa sensa Zanzibar Balozi Hamza. Mheshimiwa, sasa naomba ni mwalike Bwana Zlatan Milisic ambaye ni mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu duniani UNFPA, ili naye pia atoe salamu zake kwa nafasi yake. Mr. Zlatan, you most welcome.
Your Excellency Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, Your Excellency Dr. Philip Isdor Mpango, Vice President of the United Republic of Tanzania, Your Excellency Dr. Hussein Ali Mwinyi, President of the Revolutionary Government of Zanzibar, Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, the Prime Minister of the United Republic of Tanzania, the First Vice President of Zanzibar, the Second Vice President of Zanzibar, Honorable Ministers from the United Republic of Tanzania and the Revolutionary Government of Zanzibar, Regional Commissioner, Permanent Secretaries and Principal Secretaries, the Dean of the Diplomatic Corps and Balozi present today, the Commissar for the 2022 Population and Housing Census and the Commissar from Zanzibar, chairpersons of the boards as well as heads of statistics offices, UNFPA representative, religious leaders, representatives of the media, distinguished guests, mabibi na mabwana, good morning, habari za asubuhi, salam alaikum. I feel privileged to have been given the opportunity to convey to you today, on behalf of the United Nations in Tanzania, at this very distinguished event, launching of the logo of the 2022 Population and Housing Census. It is also a great honor to meet you, Your Excellency the President, and also the other high dignitaries of the country present today. I must begin By commending and recognizing the commitment of the government of the United Republic of Tanzania, having supported population and housing censuses over the years. These censuses have generated data that is of high quality, data that's been analyzed, disseminated, and inclusive and sustainable development. A census is a large and challenging exercise, but its importance cannot be overstated. More than just a head count of how many people live in Tanzania by age, geographic region, or sex. It provides also detailed demographic, social, economic data on how people live, which is indispensable for informing decision-making and resource allocation. Census is also instrumental for understanding development challenges and guiding decisions on appropriate action to drive transformation. Accurate and up-to-date data generated from census is also the cornerstone of tracking the progress towards national, regional, and global development commitments, including Vision 2025 for Tanzania mainland and 2050 for Zanzibar, Agenda 2063 for Africa, International Conference on Population and Development. And all of them have a strong sentiment of leaving no one behind. Census is a unique source of information to map the needs of the most vulnerable and marginalized groups, persons with disabilities, older people, women and girls, adolescents. It helps better understand disparities across the country, where and how to invest in everything: schools, healthcare, road network, etc. Since its inception, the United Nations, through specialized agencies, have been providing support to strengthen national capacities to ensure data collection processes through major exercises such as population censuses, that they are of high quality and that uphold international standards and principles, that they produce data that's widely disseminated and utilized for development. We are proud of our contribution over the years in Tanzania and our support, which has made Tanzania to become one of the strongest national statistics offices in whole of Africa. Our lead agency for census, UNFPA, has been coordinating UN family and development partners' support to the government for over 40 years, including technical, financial support in previous censuses, including the last one in 2012. Through UNFPA, we continue to support the National Bureau of Statistics and the Office of the Chief Government Statistician to prepare for and implement the 2022 census as part of the broader 2020 World Population and Housing Census Program. The government of the United Republic of Tanzania is taking bold steps to ensure that everyone is counted in 2022 census using geographical information systems, known as GIS technologies, to demarcate the country and enumeration areas for the first time and adopting a combination of traditional and digital data methods to ensure that data collection is faster, more efficient, more effective, and cost-effective. The use of new digital software and equipment, however, has required preparation for the national statistics offices and the need to improve skills of certain census staff. So we have supported these processes through facilitating South-South cooperation, leveraging the knowledge, expertise, and best practices of countries that have successfully used and combined these data collection systems methods with GIS. And these preparation steps under strong stewardship of the government will contribute to a successful census and optimize the accuracy of the census count. In closing, I would like to reiterate that the United Nations family in Tanzania commends the commitment of the NBS and the Office of Chief Government Statistician and the whole government of the United Republic of Tanzania and that of Zanzibar in undertaking these huge exercises. Without a doubt, it will reap dividends. As we and UNFPA in particular have demonstrated, we hope, international development partners stand ready to continue to support in the lead up to the census enumeration and beyond. And we will continue to work with the statistics offices in mobilizing additional partners and support for this very important exercise, the Census 2022 Sensa.
Thank you. Asanteni sana.
Asante pia Bwana Zlatan Milisic. Sensa hoye! Sensa hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa naomba nimkaribishe Dr. Albina Chuwa ambaye huyu ni mtakwimu mkuu wa serikali Tanzania Bara, ili naye atupe maelezo mafupi kuhusu maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote, ndugu wananchi wenzangu, naomba niseme itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, maelezo nitakayotoa hapa tumeyaandaa na mwenzangu, pacha mwenzangu Mashavu Omari, if you can stand up please. Kwa hiyo ni ya ofisi zote mbili hizi za Muungano. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nami niungane na wenzangu kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika tukio hili la kihistoria ndani ya serikali yako ya awamu ya sita ya kuzindua nembo na tarehe ya sensa ya mwaka 2022. Mheshimiwa Rais, nalisemea hili ni tukio la peke yake kwa sababu sasa nembo ya sensa ya watu na makazi ya Tanzania inaenda kupeperushwa pale New York kwenye idara ya idadi ya watu kwa nchi nyingine zote duniani. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, kama alivyozungumza kamisa wa sensa, ofisi hizi mbili za takwimu zimeendelea kufanya maandalizi ya sensa ya watu na makazi kwa kasi kubwa kweli kweli. Hatulali Mheshimiwa Rais. Na hii ni kwa sababu ya kuendana na ratiba ya sensa, na hii ni sababu ya kuendana na mpango mkakati wa Umoja wa Mataifa wa kutekeleza sensa katika raundi ya miaka ya 2020 mpaka ambayo imeanza mwaka 2015 mpaka mwaka 2024. Kwa hiyo nchi yetu iko mwaka 2022. Kwa maana hiyo ni kwamba ni lazima tutekeleze agizo hili la Umoja wa Mataifa ambapo sisi ni wanachama wa Umoja wa Mataifa kwa lengo la kwamba Tanzania will not be left behind. Tanzania will be counted in. Huo ndio msingi wake. Mheshimiwa Rais, ni takribani sasa miezi mitatu imebaki kufika Agosti 2022. Hatuna shaka kwa kuwa tuna utashi wa siasa katika kutekeleza zoezi hili la sensa. Kama alivyosema pia kamisa wa sensa, kazi hii imeshakamilika kwa 79%, haijawahi kutokea katika kipindi kama hiki. Mheshimiwa Rais, nalisema hii, mimi ni sensa ya tatu kuisimamia katika nchi hii. Kwa hiyo asilimia hii tumepiga hatua kubwa kweli kweli. Na hii tumeifanya hivyo Mheshimiwa Rais kwa sababu ya wenye viti wa sensa wa taifa inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wa pili wa Rais. Mheshimiwa Rais, nalisema hili kutoka moyoni, wanatutia moyo kweli kweli kwenye kutekeleza kazi hii kubwa ya kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Rais, nizungumze hili. Kazi ya kukusanya takwimu, kazi ya kuchambua na kusambaza takwimu ni kazi shirikishi, sio kazi za ofisi za takwimu. Hapana, hizi ni kazi shirikishi kuanzia anayepanga mipango ya maendeleo hadi mwananchi wa kawaida anayetoa taarifa za kitakwimu. Na hii ni kwa kanuni ya katiba yetu ya mwaka 77 kwa lengo la kuisaidia serikali kuweza kupanga mipango ya maendeleo ambayo tunakuwa tunaizungumza kila siku.
Mheshimiwa Rais, nachotaka kukisema hapa ni nini? Nachotaka kukisema Mheshimiwa Rais ni kwamba sensa ya watu na makazi ni zoezi la kimataifa. Ofisi hizi mbili zimeendelea kushirikiana kwa hali na mali kutoka ofisi za Umoja wa Mataifa, kutoka shirika linaloshughulikia idadi ya watu duniani UNFPA. Hawa ndio wanaokwenda kusema kwamba sensa ya Tanzania imefanyika kwa kufuata miongozo ya Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Rais, mwezi Machi tulikuwa na uangalizi wa Umoja wa Mataifa na wengine walitoka UNECA, Kamisheni ya Takwimu Afrika. Walikuja kupitia mifumo yetu ya kufanya zoezi la sensa pamoja na uhamasishaji. Mheshimiwa Rais, wameridhika kwa kiasi kikubwa kwamba Tanzania tuko tayari kufanya sensa. Na Mheshimiwa Rais, walichokishangaa sana wenzetu ni kuona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais wa nchi kusimama na kuielezea sensa. Lakini mimi nilichowaambia, niliwaambia Mheshimiwa Rais huyu ana background ya takwimu, ndio maana anasimama hivi. Anataka kwenda kupanga mipango ya maendeleo ya serikali yake kwa kutumia ushahidi. Tunasema kwa kutumia evidence based na sio opinion based, kwamba inatoka huku na kwenda mawaziri wetu wa fedha. Walifurahi sana Mheshimiwa Rais. Hili nalisema nikisimama hapa kama mwenyekiti wa Kamisheni ya Afrika. Hakuna rais kama hivi anaweza akakaa saa hizi hapa kuelezea umuhimu wa takwimu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, kazi iliyobaki sio kubwa kama tulikotoka sasa. Ameshazungumza Mama Kamisa hapa. Tunaenda huko kwenye mafunzo, tutashirikisha watu wote wenye uwezo. Tutakwenda huko kuhakikisha kwamba tunaenda kuhesabu watu na kuchukua taarifa zao za kitakwimu kwa maeneo yote ya kiuchumi, mazingira wanayoishi, makazi wanayoishi, kwa lengo la kupanga mipango yao ya maendeleo inavyotakiwa. Mheshimiwa Rais, napenda kusema pia kwamba miongozo yote ya kukusanya takwimu hizi imeandaliwa, na miongozo hii inahusu watu wote watakaokuwa safarini siku ya kuhesabu watu watahesabiwa kwa namna gani, wavuvi, wakulima, wafungwa, watu wote. Miongozo hii ipo na imekuwa inaandaliwa kila baada ya sensa, na pia tunaendelea kuiangalia miongozo iliyotolewa na Umoja wa Mataifa kwa lengo la kuhakikisha kwamba watu wote nchi hii wanaenda kuhesabiwa. Hatutaki kukupata under coverage tuliyoipata ya 5%. Tunataka watu wote wapate maendeleo jinsi serikali yako Mheshimiwa Rais inavyotaka. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nilimalize kwa kusema kwamba tumeendelea kupokea ushirikiano wa kutosha kutoka UNFPA na kutoka pia shirika la watoto duniani UNICEF. Mheshimiwa Rais, wiki ijayo tunaenda kupokea vishikwambi 830 kutoka shirika la UNICEF. Tunaenda kupokea kompyuta 30 kutoka UNFPA kwa wiki ijayo. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Rais, naomba nimsimamishe Brian Mark aweze kuwevu mkono wake kwako Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha ushirikiano uliopo, na kushukuru sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, niseme ndugu zanguni, nawashukuru sana na niseme kwamba Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu anatosha. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Nashukuru sana, asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Asante sana. Mama Samia oye! Dr. Mwinyi safi! Sensa oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya maelezo ya Dr. Albina Chuwa, mtakwimu mkuu wa serikali Tanzania Bara. Sasa naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya Salum kwa dakika chache, na tukizingatia leo ni Yaumul Jumaa, ili tuendane na muda wetu na tumalize kwa wakati. Dr. Saada, karibu ili nawe tusikie kutoka kwako. Kama kuna fedha tugawane sawa. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waheshimiwa viongozi wote mliopo meza kuu, pamoja na viongozi ambao mpo pamoja na waalikwa wetu, assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa na mimi nachukua fursa hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutukutanisha hapa leo tukiwa wazima wa afya, lakini vile vile kwa niaba ya mwenzangu Waziri wa Fedha na Mipango, tunachukua fursa hii kuishukuru Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa ya Watu na Makazi ya mwaka 2022 chini ya wenyeviti wenza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, kwa miongozo mbalimbali katika kufanikisha maandalizi ya shughuli kufikia hatua ya kukutana hapa leo. Nashukuru vile vile wanakamati wa kamati ya maandalizi ya hafla hii kwa maandalizi mazuri kabisa. Mheshimiwa Rais, tukio la uzinduzi wa nembo na tarehe ya sensa ni tukio ambalo tumekuwa tukilisubiri kwa hamu kubwa, kwa kuwa ni moja ya matukio makubwa katika mchakato mzima wa maandalizi ya sensa ya watu na makazi, hasa inapofika wakati kama huu ambapo jukumu kubwa lililo mbele yetu ni kutoa elimu kuhusu umuhimu wa sensa na kuhamasisha wananchi kushiriki katika zoezi hilo tarehe itakapofika. Hivyo kwanza tunawapongeza wataalamu wetu ambao wamebuni nembo hiyo, na vile vile tunavishukuru vyombo vya juu vya usimamizi wa sensa, yani Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa na Kamati ya Taifa ya Ushauri wa Sensa kwa kuridhia pendekezo la kuwa na nembo ambayo utaizindua hapa leo. Mheshimiwa Rais, kuzinduliwa kwa nembo na kutangazwa kwa nembo kwa tarehe rasmi ya sensa hapa leo ni kielelezo kingine kuwa sensa iko mlangoni, imekaribia. Hivyo ni ukumbusho kwetu sisi tuliokabidhiwa dhamana ya kusimamia na kuwezesha utekelezaji wa mchakato wa maandalizi ya sensa kufanya kazi kwa kujituma na kuongeza umakini ili kuimarisha utayari wetu wa utekelezaji wa sensa. Katika mnasaba huo, Mheshimiwa Rais, napenda kukuhakikishia kuwa wizara zetu mbili zinazoshughulikia fedha na mipango tumejidhatiti kuwa masuala yote yanayohusu uwezeshaji na utekelezaji wa mchakato wa sensa yanasimamiwa vizuri na kutolewa maamuzi kwa wakati ili sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 iweze kufanyika kwa ufanisi. Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rais, mimi na waziri mwenzangu tutaendelea kuziongoza na kuzisimamia vyema taasisi zetu hizi mbili, yani Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali OCGS, ambazo ndizo zinaratibu kusimamia na kuongoza masuala na shughuli zote za kitaalamu za zoezi hili. Mheshimiwa Rais, mimi na mwenzangu Waziri wa Fedha na Mipango tuna matumaini makubwa kuwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 itatupatia takwimu za idadi ya watu zilizo bora zaidi kuliko sensa zilizopita. Takwimu za sensa ndizo ambazo zinatuongoza katika kupanga, kufuatilia na kutathmini mipango na programu zetu za maendeleo za muda mfupi, wakati na za muda mrefu katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Aidha, kwetu sisi Zanzibar tumo katika maandalizi ya mwelekeo wa dira ya maendeleo ya 2020-2050 utekelezaji wake. Hivyo matokeo ya sensa yatatupatia viashiria muhimu vya kijamii, kiuchumi, mazingira ambavyo vitatuongoza katika kuandaa dira bora kabisa na mipango mingine ya maendeleo iliyosheheni ushahidi wa kitakwimu. Mheshimiwa Rais, kwa
Kwa kumalizia, naomba nikiri kuwa taasisi zetu mbili hizi zinafanya kazi vizuri na kwa ushirikiano wa karibu, kitu ambacho inazifanya kuwa mfano bora wa ushirikiano kati ya taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na zile za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maandalizi haya ya sensa yamekuwa yakiendelea kwa ufanisi, sio tu kutokana na uweledi na uzoefu wa wataalamu tulionao, bali pia ni matokeo ya ushirikiano wa karibu uliojengwa kati ya taasisi hizi mbili kwa kipindi cha muda mrefu. Hivyo, Mheshimiwa Rais, naomba nizipongeze management za taasisi zetu hizi mbili ambazo, Mheshimiwa Rais, watendaji wake wakuu ni wanawake. Vivyo hivyo wenye viti wa bodi wa taasisi zetu hizi mbili, Mheshimiwa Rais, ni wanawake. Tuhongere sana. Mheshimiwa Rais, jukumu langu hapa ni kutoa maelezo mafupi ya kuonesha namna wizara zetu pamoja na taasisi zetu zinavyoshiriki na zinavyoendelea kushiriki kutekeleza sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kwa kuwa maelezo tayari yameshaelezwa yaliyotangulia, ninaamini kwamba maelezo yangu vile vile yatakuwa yametosheleza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Asante sana.
Tanzania hoye! Muungano safi! Wanawake mpo? Wanawake hoye! Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, na hadhara hii iliyopo hapa, tunaarifiwa kuwa shughuli yetu hii inapatikana moja kwa moja kupitia shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC, Zanzibar Cable Television. Kwa hivyo wale ambao hawakubahatika kuja hapa, basi huko majumbani pia nao wanayo fursa muhimu ya kututazama tunachokifanya hapa leo. Mheshimiwa, sasa naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Na Mheshimiwa Hemed, baada ya kuzungumza, tutakuomba utumie nafasi hiyo hiyo kumkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Kwanza kuja kusalimia kwa dakika moja. Baadaye Mheshimiwa Hemed, Makamu wa Pili, pia utumie nafasi hiyo kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakapokuja hapa tutakuomba baada ya kuzungumza mkaribishe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Vile vile wewe umuite Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadaye wewe pia Mheshimiwa Waziri Mkuu tutakuomba vile vile umuite Mheshimiwa ama mwalike Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu wewe ndio mwenye shughuli hii, ndio mwenyekiti wa kamati kuu ya sensa. Mheshimiwa Makamu wa Pili, karibu sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Sensa, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Rais mstaafu wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Makamu wa pili mstaafu Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, viongozi nyote, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, na mimi niungane na wenzangu wote kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili, Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa napenda nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe mwenyewe binafsi pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa heshima kubwa ambayo mmetupa kwanza kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Mheshimiwa Rais, uwepo wako si kuzindua tu nembo na tarehe, lakini inaleta heshima na hamasa kubwa kwa Watanzania wote kuona umuhimu wa sensa Tanzania lakini na duniani kote. Mheshimiwa Rais, kwa kweli tunakushukuru sana kwa niaba ya kamati, lakini kwa niaba ya Watanzania wote wanaona kwamba Mheshimiwa Rais yuko tayari kwenye maeneo yote ya shughuli za kimaendeleo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, niseme asante sana kwa niaba ya Wazanzibari na Watanzania wote.
Mheshimiwa Rais, jambo jingine ambalo nataka kulisema, wenzangu wameyasema mengi, ni suala zima la mashirikiano. Mheshimiwa Rais, hatua ambazo zimeelezwa hapa yote inatokana na mafanikio ya mashirikiano makubwa ya Watanzania. Tumekuwa tukifanya kazi hii Tanzania nzima. Kila eneo ambalo tumekwenda tumepata mashirikiano ya kutosha. Nichukue nafasi hii kukushukuru tena wewe Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuwashukuru sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kutuwekea mazingira mazuri Tanzania nzima kufanya kazi yetu kwa salama, lakini kwa utulivu mkubwa. Mheshimiwa Rais, wito wangu kwa Watanzania wote kuhakikisha tunaendelea kushirikiana katika kipindi hichi kilichobaki hadi kufikia ile tarehe ya sensa ambayo utatuzindulia baadaye, tuweze kufanya zoezi hili ambalo sisi tunaamini kwamba nchi nyingine nyingi si kukamilisha tu lile zoezi la sensa kwamba Tanzania imefanya, lakini tunataka tufanye sensa Tanzania ambayo nchi nyingine itakuwa ni sehemu ya kuja kujifunza Tanzania. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie 79% ya kazi ambayo tunaendelea nayo iliyofikiwa inatokana na mashirikiano ya viongozi wote na wananchi wote. Kwa hiyo asilimia iliyobaki, Mheshimiwa Rais, tutaendelea kupambana, kuelekezana, lakini kusimamia miongozo yenu. Wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa namna mnavyotuongoza na kutupa moyo, na sisi mwenyekiti wetu wa kamati hii ya sensa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwenyekiti mwenza pamoja na wasaidizi wetu wote, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha zoezi hili linakamilika kwa 100% na kwa ufanisi mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo machache, sasa kabla sijaondoka hapa, naomba kwa heshima kubwa nimkaribishe makamu wa kwanza wa rais asimame na kidogo asalimie, halafu nitarudi nimkaribishe mwenyekiti wa sensa. Mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais, tafadhali karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, viongozi wote wa kitaifa, meza kubwa, viongozi mbalimbali, ndugu washiriki, na mimi niwatakie ziada ya heri katika siku ya leo ya Ijumaa na niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwanza Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukaweza kukutana katika hafla hii adhimu kabisa ya taifa letu. Lakini la pili, kama ulivyosikia, nimepewa nafasi ya kusalimia tu, lakini salamu bila ya zawadi inakuwa wakati mwingine wala haifiki. Kwa hivyo na mimi labda katika kufanikisha hili, ikiwa ni sehemu ya salamu, niwaibie uzoefu mdogo tu, hasa wenzetu ambao wanasimamia zoezi hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ibada moja katika ibada ngumu katika Uislamu ni sala ya alfajiri. Sasa utakuta hata wale viongozi wakati mwingine wa msikiti utawakosa katika sala ya alfajiri, lakini wale kamati ya msikiti wakitaka wahudhurie, manake vikao vyao vyote mara nyingi wanafanya baada ya sala ya asubuhi. Sasa wakimtaka mjumbe wao wanasema na mama mapema, wanamwambia mtu leo tunamtaka ahudhurie kwenye kikao chako, na wala yeye hawamwambii, na asubuhi mtamkuta bwana. Naam. Kwa hivyo mimi nilivyoona jinsi wanawake walivyo mstari wa mbele katika hili, kuanzia wewe mwenyewe na viongozi mbalimbali wa sensa yetu ya mwaka huu, mimi ninaamini kwamba na kwa kutumia uzoefu huu niliowaambia, Naamini kwamba hakuna litakaloshinda. Sensa mara hii naamini itafanikiwa. Kwa hivyo niwaombe sana wanawake wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia wewe mwenyewe na wote wakubwa kwa wadogo, kwamba wawe champion wa sensa ya mwaka huu. Naamini kwamba itafanikiwa. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, niitakie sensa yetu ya mwaka huu ipate mafanikio makubwa na iwe ni mfano wa sensa ili wenzetu uwe ni uzoefu ambao watakuja kujifunza. Asante sana.
Mheshimiwa, baada ya zawadi hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, na mimi nasema Mheshimiwa, ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Zoezi hili ambalo Mheshimiwa Rais umetuongoza tokea awali, naamini nchi mbalimbali zitakuja Tanzania mwaka huu baada ya kumaliza sensa yetu, watakuja kujifunza. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Rais, sasa naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Sensa ili na yeye atoe salamu zake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tanzania oye! Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Sensa kwa maendeleo. Tuirudie tena hii ili iweze kueleweka. Sensa kwa maendeleo. Vizuri sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti Mwenza wa Kamati Kuu ya Sensa mwaka 2022, Mheshimiwa Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa awamu ya 8 wa Zanzibar, awamu ya sita, samahani. Naomba nirudie tena, Mheshimiwa Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa awamu ya 6 wa Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Ali Masud, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hamis Ramadhani Abdalla, Kaimu Jaji Mkuu, Mheshimiwa Dr. Abdalla Sadala Mabodi, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, wajumbe wote wa Kamati ya Taifa ya Sensa ya mwaka 2022. Natambua uwepo wa waheshimiwa mawaziri wa fedha wanaoratibu zoezi hili. Natambua pia uwepo wa waheshimiwa mawaziri wote ambao pia ndio wajumbe wa kamati ya sensa kitaifa ya mwaka huu 2022. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi, makatibu wakuu wote, naibu makatibu wakuu wote ambao mko hapa, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi pamoja na waheshimiwa wabunge ambao mmepata nafasi ya kuja kuungana nasi, Wakuu wa vyombo vya ulinzi, wakuu wa taasisi na viongozi wote wa serikali mlioko hapa, mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya usimamizi Ofisi ya Taifa ya Takwimu, watakwimu wakuu kutoka pande zote mbili, wawakilishi kutoka mashirika ya umma, mashirika ya Umoja wa Mataifa, lakini pia natambua uwepo wa mwakilishi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu duniani UNFPA, wawakilishi wa wadau wote wa maendeleo ambao pia wameungana nasi, viongozi wa dini, natambua uwepo wa Mheshimiwa Mufti, mababa askofu, wachungaji na mapadri, viongozi wa vyama vya siasa vyote mlioko hapa, viongozi wa asasi za kiraia, wawakilishi wa sekta binafsi, wananchi wote ambao mmepata nafasi ya kuja hapa na wale ambao wanatusikiliza kupitia vyombo vya habari, waandishi wa habari, wageni waalikwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sensa kwa maendeleo. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwanza kabisa kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa fadhila zake zilizotuwezesha kujumuika pamoja siku hii ya leo kwenye tukio hili muhimu la uzinduzi rasmi wa nembo na tarehe ya sensa ya watu na makazi ya mwaka huu wa 2022. Mheshimiwa Rais, wazungumzaji walionitangulia wameeleza kwa ufasaha na kwa ufasaha zaidi na kufanya sensa ya watu wa makazi bila kurudia yale mazuri yote walioyaeleza. Napenda kutoa msisitizo kuwa matokeo ya sensa hutumika kama rejea kwenye kutunga sera na mipango mbalimbali ya kupeleka maendeleo kwa wananchi. Kwa kuwa sensa hufanyika kila baada ya miaka 10, zoezi hili linafanyika kwa umakini na weledi mkubwa, kwa kuwa matokeo ya sensa mwaka 2022 yatatumika kama rejea kwa kipindi cha miaka mingine 10 ijayo, yaani hadi mwaka 2032. Kwa mantiki hiyo, ndio maana tumewashirikisha wadau wote wa sensa kufanya maandalizi ya kutosha, ikiwemo kufanya uhamasishaji na uelimishaji ili kila mtu aweze kushiriki kuhesabiwa. Mheshimiwa Rais, leo hii ni siku muhimu kwenye mpango kazi wa utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 hapa nchini. Katika utekelezaji wa mpango kazi huo hadi kufikia tarehe 31 Machi mwaka 2022, maandalizi ya sensa yameshafikia kwa asilimia 79 kama watendaji wakuu wa ofisi zetu mbili za takwimu walivyoeleza katika maelezo yao. Kukamilika kwa kiasi kikubwa cha maandalizi ya sensa kunatoa fursa ya kuendelea na hatua nyingine muhimu ambayo ni kuzindua nembo rasmi na tarehe ya sensa, zoezi ambalo leo Mheshimiwa Rais utalitekeleza. Mheshimiwa Rais, ninapenda kukushukuru kwa kuwa serikali yako sikivu imesikia kilio cha viongozi wa dini kuhusu kuridhia siku ya sensa kuwa isiwe siku ya ibada kwa madhehebu yote. Hivyo sensa ya mwaka huu itafanyika siku za kikazi. Kwa msingi huo, uzinduzi utakaofanya hivi punde ni ishara tosha kuwa kwa sasa tunakaribia kwenye zoezi la kuanza kuhesabiana na kujua taarifa zote za kijamii, kiuchumi na mazingira tunayoishi. Hivi punde utazindua nembo na tarehe ya sensa. Hii ni alama ya kuitambulisha sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ndani na nje ya Tanzania. Nembo itatumika kwenye kampeni mbalimbali za uelimishaji na uhamasishaji kwa umma kwa namna umma unavyotakiwa kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa aina yake. Mheshimiwa Rais, naomba nizungumzie kidogo mchakato wa kuwapata makarani na wasimamizi wa sensa kama ambavyo imetambulishwa awali na kamisa wetu Mheshimiwa Anna Makinda, Spika mstaafu, alipokuwa hapa mbele yako. Kamati ya sensa za mikoa na wilaya pamoja na majukumu mengine zitakuwa na jukumu la msingi la kusimamia mchakato wa kuwapata makarani na wasimamizi wa sensa. Jukumu hili linaambatana na kuchuja na kuajiri makarani hao kutoka katika maeneo yao wanayoishi. Vigezo vinavyoandaliwa vya kuwapata makarani hawa havibagui, vinamhusu kila Mtanzania mwenye sifa na nia ya kufanya kazi hiyo. Na kwa msingi huo, ajira za wasimamizi na makarani wa sensa zitawajumuisha Watanzania wenye sifa ambao wachache wachache wako kwenye ajira na wale walio wengi ni wale wasiokuwa kwenye ajira kwa lengo la kuongezea kipato. Mheshimiwa Rais, ninaomba nitumie nafasi hii kukuhakikishia kwamba kuwa zoezi la kuomba nafasi hizo litakuwa la wazi na litafanyika kwa kutumia njia rasmi za mawasiliano serikalini kama vile kwenye tovuti maalum za serikali, matangazo kwenye vyombo vya habari na mbao za matangazo kwenye ofisi za serikali katika ngazi za mikoa, wilaya, kata, shehia, kijiji, mtaa na kitongoji. Fomu za maombi ya kazi hiyo zitapatikana bure bila malipo yoyote. Mheshimiwa Rais, naeleza haya ili kutoa tahadhari ya vitendo vya kitapeli ambavyo vimeshaanza kujitokeza na vinaweza kuendelea kujitokeza wakati wa mchakato wa kuwapata makarani na wasimamizi hawa wanaohitajika kwa zoezi la sensa. Mheshimiwa Rais, kwa namna pekee naomba nikushukuru wewe binafsi kwa kuendelea kutoa miongozo mbalimbali na kuendelea kuelimisha na kuhamasisha wananchi kuhusu sensa kwa kila fursa unayoipata kuzungumza na wananchi. Lakini mbili, kuendelea kuiamini Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa ambayo inaiongoza pamoja na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar katika kusimamia zoezi hili la sensa ndani ya nchi. Napenda kukuhakikishia sisi tutaendelea kutekeleza kwa bidii na maarifa yote utakayotuagiza kufanya kwa lengo la kuhakikisha kwamba sensa ya mwaka huu wa 2022 inapata mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nimalizie maelezo yangu haya kwa kuzishukuru wizara zinazofanya kazi hii, uratibu wa sensa, taasisi za umma na taasisi binafsi, watu mbalimbali ambao tumekuwa tukishirikiana nao kikamilifu katika hatua za awali za maandalizi ya sensa, wakiwamo wadau wa maendeleo wakiongozwa na Shirika la Idadi ya Watu Duniani UNFPA, Kamisheni ya Uchumi ya Afrika, Benki ya Dunia, UNICEF na wengine wote ambao wameendelea kusaidiana na serikali katika kufanikisha maandalizi haya hadi kufikia 79% ambayo tumeitamka hapa. Niwaombe wadau wote muendelee kushirikiana na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba asilimia zilizobaki kwenye zoezi hili zinakamilika na kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa kuwa takwimu zitakazotokana na sensa hii ni mali ya umma. Mafanikio ya sensa mwaka 2022 yatalijengea taifa letu la Tanzania heshima ya kipekee katika bara la Afrika na duniani kote, kwa kuwa zoezi hili linafanyika kisheria na linafanyika kwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, Tanzania ikiwemo. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya sensa ya kitaifa ya mwaka 2022, ninaomba kutumia nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ili aje kutoa salamu zake kifupi.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Kaimu Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Khamis Ramadhani Abdallah, Mheshimiwa Dr. Amani Abedi Karume, Rais Mstaafu wa Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, makamisa wa sensa, ndugu viongozi wa dini mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kufanya shughuli hii maalum ya uzinduzi rasmi wa matumizi ya nembo na tarehe ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Natoa pongezi na shukrani kwa Kamati Kuu ya Kitaifa ya Sensa ya Watu na Makazi inayoongozwa na mwenyekiti wake Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, pamoja na mwenyekiti mwenza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah kwa maandalizi mazuri na kwa kunialika nami kuja kushirikiana nanyi katika tukio hili muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kushuhudia kazi nzuri inayoendelea kufanywa na viongozi wa kamati hii tangu ilipoundwa hadi leo. Juhudi zao na mipango yao imara katika kazi imetuwezesha kufikia hatua hii muhimu ya uzinduzi wa matumizi ya nembo ya sensa tunaofanya leo hii. Aidha, tunaendelea kushuhudia kazi kubwa ya matayarisho ya zoezi la sensa inayofanywa kwa umakini na ushirikiano mkubwa baina ya wenyeviti, makamisa, wakuu wa taasisi za takwimu toka pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano pamoja na wadau mbalimbali. Tunashuhudia juhudi zenu katika kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa sensa kupitia vyombo vya habari pamoja na kuandaa mazingira na miundombinu inayohitajika kwa ajili ya kukamilisha na kufanikisha zoezi hili. Vile vile viongozi wa kamati wamefanya kazi nzuri ya kuwatembelea viongozi wa juu kwa lengo la kushauriana, kubadilishana mawazo na kupokea maelekezo muhimu. Hapa nataka kukiri kwamba mimi binafsi wamenitembelea mara mbili. Naipongeza kamati kwa kukamilisha sensa ya majaribio kwa ufanisi mkubwa. Naamini kwamba mafanikio yaliyopatikana katika sensa ya majaribio iliyofanywa katika mikoa 18 ikiwemo mikoa yote mitano ya Zanzibar pamoja na changamoto zilizojitokeza yatakuwa ni dira katika kukamilisha kwa ufanisi kazi iliyobaki. Uzinduzi huu wa nembo ya sensa ambayo imebeba kauli mbiu pamoja na tarehe ya sensa ni muhimu katika kufanikisha zoezi hilo. Ujumbe uliobebwa kwenye nembo unatutaka tujitayarishe kushiriki na kufanikisha zoezi hilo, na ujumbe huo unatufahamisha lini zoezi hilo litafanyika. Ni ujumbe muhimu unaofikishwa kwetu kwa njia fupi, sahihi, inayoeleweka na kwa kutumia sanaa. Naamini kwamba kuanzia leo wananchi watakuwa hawaulizani lini zoezi hili la sensa litafanyika, ila tutaendeleza kazi ya kuhamasishana. Ni matumaini yangu kwamba nembo hii sasa itatumiwa vizuri na taasisi za serikali, vyombo vya habari, mashirika na makampuni binafsi, wafanyabiashara na jamii kwa ujumla, kwa lengo la kuhamasisha jamii juu ya umuhimu wa kujiandaa na kushirikiana katika zoezi la sensa siku itakapofika. Tuzingatie kwamba idadi yetu ni mtaji wetu. Tunapaswa tuijue ili tuitumie vizuri. Mheshimiwa Rais na ndugu wananchi, wageni waalikwa. Kwa ufupi, naomba uniruhusu nami niungane nawe katika kuwahimiza wananchi tuunge mkono juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali zetu zote mbili katika kuhakikisha tunafanikisha vizuri zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Sote tunapaswa kuzingatia kwamba upangaji na utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo unahitaji kufanywa kwa kutumia takwimu za idadi ya watu zinazopatikana kupitia sensa Kutoka ngazi ya shehia, jimbo, wilaya, mkoa hadi taifa. Serikali zetu zinahitaji kujua idadi ya watu katika kila familia na maeneo ya utawala ili kuweza kuimarisha utoaji wa huduma za jamii na ujenzi wa miundombinu. Aidha, utekelezaji wa dhamira yetu ya kuendesha uchumi kwa njia za kidijitali unahitaji kuwa na takwimu sahihi za watu, makazi yao pamoja na shughuli wanazozifanya. Utumiaji wa takwimu sahihi kwa kutumia teknolojia ya kisasa utarahisisha utekelezaji wa mipango yetu katika ukusanyaji wa mapato, kuwa na mifumo jumuishi ya kifedha, mifumo bora ya bima za afya pamoja na mifumo imara ya mawasiliano kwa njia za simu na mitandao. Kwa upande mwingine, nawahimiza wataalamu na viongozi katika sekta ya umma na binafsi kuongeza kasi ya matumizi ya takwimu katika kupanga na kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo yetu. Kwa mara nyingine tena, natoa shukrani kwako Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa ya kuzungumza haya niliyoyazungumza. Aidha, natoa shukrani kwa Kamati Kuu ya Kitaifa ya Sensa ya Watu na Makazi kwa kunialika nami katika shughuli hii. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana kwa kunisikiliza.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, na kwa heshima kubwa nitumie nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, viongozi wakuu wa kitaifa na mihimili ya dola, viongozi wengine wote na watendaji wa serikali zote mbili, SMZ na SMT, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, nimefurahi kusikia viongozi wenzangu waliosema kabla yangu wakieleza kwa ufasaha kabisa umuhimu wa sensa. Naomba niseme mambo mawili tu. Kwanza ni kusisitiza kwamba nguvu kazi ni rasilimali muhimu sana, pengine kuzidi rasilimali nyingine zote kwa maendeleo ya taifa lolote. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema nchi ina maadui wakubwa watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Aidha, Mwalimu alieleza kwamba ili nchi iendelee inahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Na ukichambua mafundisho hayo ya Baba wa Taifa, ni dhahiri kuwa changamoto kubwa za kimaendeleo na nyenzo za kuzitatua zinahusu watu na makazi. Kwa mfano, idadi yao na umri na jinsi, ujuzi na uwezo wao wa kufanya kazi za kuzalisha mali na kutoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za uwezo wa kujilinda na kuhakikisha haki na tamalaki katika nchi na tamaduni zao nzuri zinadumishwa. Lakini pia fursa za biashara na masoko, uwakilishi wao katika siasa na utawala, na umiliki wa rasilimali ikiwemo ardhi na mgawanyo linganifu wa pato la taifa. Hivyo sensa bora ni baba na mama wa maendeleo. Na waomba Watanzania wenzangu tushiriki kuhesabiwa. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, naomba niwapongeze waandaaji wa sensa ya mwaka huu Kwa kuwa wabunifu na kujumuisha maswali yanayohusiana na mazingira katika dodoso la kaya. Na hii itasaidia sana Ofisi ya Makamu wa Rais kujipanga vizuri katika kusimamia utekelezaji wa sera ya mazingira, kwani tutakuwa na mwongozo wa kitakwimu wa namna bora ya kukabiliana na changamoto za mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameendelea kusababisha athari nyingi hapa nchini na duniani kote. Mheshimiwa Rais, mwisho naomba sasa kwa heshima kubwa nikukaribishe uzungumze na wananchi ambao wana shauku kubwa kukusikiliza kiongozi wetu mkuu na kupokea maelekezo yako ili kazi iendelee. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Shadondosha mtandio. Naomba tukae. Okay. Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mama Mpango, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Sensa, Mheshimiwa Othman Masoud, Makamu wa Kwanza wa Rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa Kamati Kuu ya Sensa. Waheshimiwa viongozi wastaafu, natambua uwepo wa Rais Amani Karume, lakini pia makamu wa pili mstaafu Balozi Seif Idi, ndugu katibu mkuu kiongozi Zena Saidi, waheshimiwa viongozi wa mihimili, Spika wa Baraza la Wawakilishi na naibu na kaimu jaji mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba na Saada Mkuya, mawaziri wa fedha, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote mliopo hapa kutoka serikali zote mbili, waheshimiwa wabunge wote mliopo nasi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu kutoka serikali zote mbili, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa makamisa wa sensa, watakwimu wakuu wa serikali, management na wafanyakazi ofisi za takwimu kutoka ofisi zote mbili, waheshimiwa mabalozi mliopo nasi hapa, UN Resrep Zlatan na wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, wawakilishi wa maendeleo tuliopo nao hapa, taasisi za kiraia, wanafunzi wengine wote ni wawakilishi na wadau wa maendeleo, viongozi wetu wa dini, viongozi wa siasa, namuona Babu Duni kakaa na naibu wangu, wawakilishi wa sekta binafsi na asasi za kiraia, ndugu wanahabari, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sensa kwa maendeleo. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii kuwashukuru pia Kamati Kuu ya Sensa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, kwa kunishirikisha kwa mara ya pili katika tukio kubwa la maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka huu. Nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa tarehe 14 Septemba mwaka jana mliponipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi. Ni imani yangu kwamba baada ya kuzinduliwa, mkakati ule unaendelea kutumika ipasavyo katika kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kushiriki katika zoezi hili muhimu la kitaifa. Leo mmenipa tena heshima ya kutangaza rasmi kwa umma wa Tanzania na dunia tarehe ya kufanyika kwa zoezi la sensa mwaka huu 2020-2022 pamoja na kuzindua nembo itakayotumika katika shughuli zote zinazohusiana na sensa. Na hili sio jambo geni kufanyika hapa nchini, kwani tangu kuasisiwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimefanyika sensa nyingine tano katika miaka ya 1967, 1978, 1988, 2002, 2012 na sasa 2022. Hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionipa. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kama mlivyosikia kwamba maandalizi ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu yameendelea vizuri na yamefikia 79% kuelekea mwezi wa 8 mwaka huu. Kinachotakiwa ni kukamilisha maandalizi yote kama ilivyoainishwa katika mpango kazi wa sensa. Lengo ni kuhakikisha zoezi hili la sensa ya watu na makazi ambalo ni muhimu na mimi nalisimamia kwa karibu sana linafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Aidha, natambua kuwa kiwango cha maandalizi kilichofikiwa cha 79% ni matokeo ya jitihada za pamoja zinazofanywa na Kamati Kuu ya Sensa ya Taifa, ofisi za watakwimu za Serikali ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pamoja na wataalamu wote. Na tumemsikia hapa Dada Chua anasema huwa wanakesha. Kwa hiyo hongereni sana kwa kesha, lakini kukamilisha kazi inayotakiwa. Lakini in a special way, I should acknowledge the collaboration and cooperation provided by the UN through the UN organization, the UN itself, but UNFPA, UNICEF, and I guess UN Women is going to be involved in advocacy for women to fully participate. Yeah. But I should also acknowledge the support from the World Bank, Republic of China, People's Republic of China, and Republic of Korea. With them is UNFPA. I have called for UNFPA, but the United Nations Economic Commission for Africa, also US Bureau, US Census Bureau, they have also supported us, and other stakeholders. To all of you, we say thank you so much for this great support. Thank you very much. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, pamoja na ukweli kwamba muda uliosalia kuanzia sasa hadi Agosti mwaka huu ni mfupi, taarifa nilizonazo ni kwamba shughuli za kiufundi zilizobakia zitakamilika ifikapo mwezi Mei mwaka huu. Shughuli hizo ni pamoja operation za anwani ya makazi. Nimeita operation kwa sababu nimetoa muda mdogo na ili involve kila Mtanzania, kwa nikasema hiyo operation ikifika mwezi wa 5 imekamilika, na ahadi mlizozisikia hapa ni kwamba itakamilika. Lakini niseme tu operation hii iliombewa kama bilioni 200 na lakini kilichotoka ni bilioni 28. Watanzania wenyewe wanashiriki kikamilifu kuendesha operation hii. Kwa hiyo kosti kubwa imebebwa na Watanzania. Ni washukuru sana kwa uzalendo huo. Lakini zoezi lililobaki ni la mafunzo kwa ajili ya ngazi ya taifa, mikoa na wilaya. Na ili zoezi la sensa liweze kufanyika kwa mafanikio, uelimishaji na uhamasishaji ni masuala yanayotakiwa kupewa kipaumbele. Kwa nadhani pia suala la mafunzo nalo litakwenda vizuri. Nasisitiza suala la mafunzo kwa sababu Tuna changamoto za kimila na desturi ndani ya jamii yetu ya Watanzania. Kuna wale wote wanaoamini kuhesabiwa ni balaa, ni nuksi, ni kuonesha una watoto wangapi, ni hasadi itakufika. Kwa viongozi wa dini mtusaidie kuelimisha watu wetu. Lakini kuna wale ambao wangependa kuficha baadhi ya watu waliobarikiwa na Mungu, wale wenye walemavu ndani, wasingependa kuwatoa na kuhesabiwa. Kwa hiyo niombe wote, kila Mtanzania, kwa sababu maendeleo yetu hayamwachi mtu nyuma. Kila Mtanzania aliye hai napaswa ahesabiwe, tujue idadi, ili tukijipanga tujue tunajipanga kwa namna gani. Muaende mkawaambie wananchi kwamba ili kila mmoja aelewe kwamba tunahesabiwa, au mkawasomeshe wananchi, kila mmoja aelewe kwamba tunahesabiwa, ili kuweka sawa mahesabu yetu ya maendeleo au kwa huduma za maendeleo na za kiuchumi. Hakuna sababu nyingine iliyojificha nyuma ya pazia. Kwa hiyo wote watoke na wahesabiwe. Serikali haiwezi tu kukaa mezani ikapanga mipango ya maendeleo bila kuwa na takwimu sahihi za watu wapi wapo, wanawake wangapi, wanaume wangapi, watu wenye ulemavu ni wangapi, watoto wangapi, wakubwa wangapi. Kwa hiyo lazima tuwe na hesabu hizo ili tuweze kujipanga vizuri kwenye maendeleo yetu. Na niombe taasisi zilizoko hapa za kiraia, lakini na wengine wote, twende tukafanye uhamasishaji, watu wote waelewe. Na kwa mnasaba huo, serikali haitopenda kusikia kwamba kuna fungu la watu, percentage ya watu, asilimia ya watu haikuhesabiwa. Hii si nzuri sana kuweka kwenye ripoti zetu. Itapendeza kama walivyotangulia wenzangu kuhesabu watu wote, na kama kuna waliokosekana wawe kidogo sana, ili wengine waje kusoma kwetu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, naomba sasa nijielekeze kwenye madhumuni makubwa ya kuzindua nembo na tarehe ya sensa. Kwa mujibu wa miongozo na mapendekezo ya Umoja wa Mataifa, kila nchi inatakiwa kufanya zoezi la sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10, lakini kwenye cycle ya miaka 12, kutegemeana na uchumi na nchi husika. Lengo likiwa ni kuweza kufanya ulinganishi kati ya sensa moja hadi nyingine, nchi imekuwa kiasi gani au kwa bahati mbaya imepunguza watu kwa kiasi gani kwa sababu yoyote ile. Hivyo uzinduzi huu nitakaofanya muda mfupi ujao ni kutimiza vigezo vya Umoja wa Mataifa katika mpango mkakati wa nchi wanachama kufanya sensa ya watu na makazi katika mzunguko wa miaka 20 20. Nchi yetu ipo ndani ya mzunguko huo, kwani itafanya mwaka huu wa 22 ambao ni kati ya mwaka 2015 na mwaka 2024. Ni jambo la faraja kwa nchi yetu kama zilizofanya nchi nyingine duniani kupeperusha bendera na nembo ya sensa ya watu na makazi ya kwetu Tanzania kwa mwaka huu katika kamisheni ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya idadi ya watu, yani United Nations Population Division. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, nisingependa kurejea mazungumzo yaliyosemwa na walionitangulia kuhusu umuhimu wa nembo ya sensa. Hata hivyo, wito wangu kwenu nyote ni kuwa nembo hii itumike kuanzia itakapozinduliwa, itumike kwa shughuli zote hadi tutakapomaliza zoezi la sensa. Shughuli zote za kiserikali na za sekta binafsi watumie nembo hii ili kuitangaza sensa yetu. Kwa mfano, wizara, idara, taasisi na wakala wa serikali, tumieni nembo hii kuitangaza sensa kwa kuiweka katika machapisho, tovuti zenu na mitandao ya kijamii. Na kwa taasisi ambazo zitakuwa na vipindi vya kuelezea shughuli zao katika televisheni zetu, nembo ya sensa itumike wakati wa urushaji wa vipindi hivyo. Aidha, kwa sekta binafsi, nembo inaweza kuwekwa kwenye vifungashio vya bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa nchini kama vile maji. Ukiona kuna kijinembo cha sensa pale na kila mmoja anakunywa maji, itapendeza sana. Lakini pia mnaweza kuweka kwenye ticket, risiti na kadhalika.
Kwa kijinembo, kila mtu, kila kitu kinachotumika, basi nembo ya sensa ionekane hapo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, tumeambiwa Ijumaa leo tujibane, nami nataka kujibania hapa. Sasa baada ya kusema hayo, napenda kutamka rasmi kuwa tarehe, nani anaweza kujaribu? 10,000 kwa atakayejua tarehe, lakini asiwe anatoka ofisi za sensa wala ofisi ya waziri mkuu. Hakuna anayeweza kujaribu. Tarehe 23 Agosti mwaka huu. Sasa nipo tayari kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa nembo ya sensa ya watu na makazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.
Sensa maendeleo
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ziendelee.
Haya, tukachape kazi. Asanteni sana.
Asante Mama Samia oye! Mama Samia, hata mimi nilidhani tarehe 23 lakini nimekuwa mzito kutaja tu. Asante sana. Naam. Nina hesabu mpaka tatu, kutoka 3 2 1. Mheshimiwa Mama Samia utatufungulia hapa na brass band tutapiga ile trumpet ili kuonesha ishara hii. 3 2 1. Asante Mheshimiwa Mama Samia asante kwa uzinduzi huo na tumefurahi sana na tunakushukuru sana kwa kitendo hicho. Na sasa moja kwa moja tunakuomba Mheshimiwa Mama Samia uje mbele hapa kabla ya kupanda juu kwa ajili ya picha. Tuna zoezi la kukabidhi zile logo pamoja na vyeti maalum kwa ishara ya kwamba sasa majukumu umewakabidhi viongozi wetu wakuu wa kitaifa. Na kwanza tutakabidhi hizi logo ambazo tutawakabidhi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Sensa pamoja na mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali naomba upokee logo hii na Mama Samia wakabidhi viongozi hawa wetu wa kitaifa ili kuashiria kwamba mwapa majukumu rasmi. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Asante.